Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Fahyvanny, mwanadada Fahyma ameamua kuwajibu wale wote ambao wanatumia picha zake. H Baba, Ibra mtoto wa Harmonize, Ibra mtoto wa Harmonize, nakuita mara tatu, Ibra mtoto wa Harmonize. Fahyma kakasirika, Fahyma kachukia kwa sababu mnamchafua, mnatumia picha zake. Mara juzi Ibra ameposti na kusema kwamba aliweza kuposti picha yake na kusema kwamba Mama J, watu wakasema kwamba hey, inaonekana wana mahusiano. Pia jana kwenye comment, kuna comment niliweza kuona mwanafamilia mmoja wa Konde Gang alikuja akamuita Ibra kama Baba J, maanake Baba Jaden, alafu yule ni Mama Jaden. Sasa anachukia hicho kitu, hapendi mtu anatumia picha zake wakati hana mahusiano naye, hicho kitu yeye hapendi. Ameshaamua kuwa kimya, si mtandaoni hayupo, lakini bado watu wanaendelea kuwa wanamtafuta sababu, wanatafuta visingizio, wanatafuta pa kufia. Mdada huyu amechukia, hapendi jamani, mwache yeye, kashatulia, hata hana makuu na mtu, amewachia Fahyvanny wenu, alafu bado watu wanaendelea kutumia picha zake, mnaendelea kumvuruga mtoto wa watu. Watu wanapaka wanaanza kusema kwamba Siva anatoka na H Baba, anatoka na Ibra. Sasa kitu ambacho sio kizuri, hapendi. Yeye amekuja kuandika ujumbe anasema kwamba naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu. Unaitumia picha yangu na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafuata mkondo. Itafuata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga. Kila siku nyie mnatumia picha zangu, lakini mimi nipo kimya. Sasa imefikia pointi nimechoka. Anasema kwamba nipo kimya na sitaki mazoea ya kijinga. Akaendelea kusema kwamba kwa kuongeza, naomba jina langu au picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen, so please naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yote ule tafadhali. Akaendelea kusema kwamba naomba nieleweke, sina mahusiano na mtu wa aina yeyote yule, hasa wewe unatumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, naona, ila nimeamua kukaushia tu mambo ya kijinga. Mimi ni mtu na heshima zangu, hivyo nisitumike kijinga tafadhali, jina langu lisitumike kijinga. Kwa watu wakahisi kwamba labda kwa sababu kamekaa kimya kwamba huyu ni mnyonge tu, tufanye tunachokitaka sisi, post tu picha, chukua tu picha, fanye hiki na hiki. Kumbe mdada yuko vizuri, yuko understand. Watu wanasema kwamba namtumia picha zake hivi, anawacheki tu, anawazoom kina Ibra, kina H Baba, mnatumia picha zake kumtajataja kila saa kila siku, mara umependeza, uko vizuri, ni nini. Kumbe mdada watu hapendi hicho kitu, mnamkera. Kwa hiyo ameamua kuachana live. Akaendelea kusema huyu akaja kusema kwamba maskini, caption gani hizi, mwenzako wanakuaga na nguo ambazo zinaendana na caption, sio caption alafu umevaa hivyo. Haya bana. Anasema kwendra, umetelekezwa wewe. Huyu hapa Saada akaja kumwambia kwamba ukiona hivyo unamkubali hadi huko kwenye peji yake. Anasema kwamba love you dada, dada girl, uko vizuri sana. Anasema kwamba unajua watu wa Afrika wanajua kuwa kwenye ndoa ndo mwicho. Kiswahili kigumu dada yangu, pole. Anasema kwamba mchukue Ibra wewe, acha upuzi. Huoni Ruby ikaenda kwa Mose Iyobo. Wanasema kwamba asante, yani umenifurahisha sana. Usikubali mtu akuzoee dada kijinga, na usipende wakutumie watakavyo kwa fedha zao, tena wakukome kabisa. Mimi nakuunga mkono dada yangu, wakukome. Unasema kwamba hata sijui Rayvanny kaona nini kwa yule Paula, maana unamzidi kila kitu, wewe ni mzuri tena mzuri tena mzuri tena. Wasema kwamba mashallah, wasema sawa dadangu nakupenda bure. Wasema kwamba ukiwa na harusi karibu uweze kujumuika nasi. Wasema kwamba du, haya bana, dada kashaongea, nani anayebishi? Huyo akaja akacheka. Mwingine akasema kwamba du, haki ya nani Fahyvanny hakika umeishiwa hadi unaamua kuongelea vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Hapana. Wanasema kwamba bora umeongea dada, maana wananikera kama nini. Mashabiki zako wanasema kwamba wengine walikuwa wanachukia picha zake kutumika tumika ovyo ovyo. Kina Ibra mmepewa onyo. Anamwambia kwamba hapa anasema kwamba huyu amesema kwamba naomba nieleweke, sina mahusiano na mtu wa aina yoyote yule, hasa wewe unayetumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ikiendelea hii tutapelekana pabaya, maana nimekaa kimya, sio kwamba sioni, naona, ila nimeongea, nimeamua, nimeonea tu bora kukausha mambo ya kijinga. Manake hapa Kusema hivi pia naweza nikasema mimi kwa upande wangu anatuambia sisi yupo single, ili sisi ambao tuna nafasi ya kumfuata tumfate, kwamba sina mahusiano kwa sasa yoyote. Kwa hiyo mimi kwa sababu naona ni mdada mmoja mzuri, yuko safi, naweza nikamfuata nikamchukua, kwa sababu kashaniambia yuko single na mimi nipo single, basi tunaenda kutengeneza double, tunakuwa double kiki. Na huyo mwingine anasema kwamba hongera sana mama, we ni mzuri. Anasema kwamba kwa herufi kubwa ungeandika tena kwa herufi kubwa tena mara mbili ili wakuelewe kabisa. Anasema kwamba wanapostiwa kina Rihanna, kina Nicki Minaj hawachukii wala kuchukua sheria. Wewe Mwajuma Nchokonoe, shukuru, unakumbukwa hata kupostiwa. Wakisema kukaushie, wewe hutopata hata wakukuchumbia wala kukuoa, labda Chikumbaranga hata kuposti. Anasema kwamba du, haya bana, endelea kuongea mama, lakini umeshadoda, hauna jipya hapa mjini. Sasa hivi habari ya mjini ni Fame, ni Paula pamoja na Rayvanny. Lakini wewe FAHYMA umeshadoda. Hayo ni maneno ya watu, maneno ya waja, anamwambia ameshadoda, hana swaga, hana neno tena, hana mpya, kaishiwa, yani ovyo, zero, sifuri, yani o kabisa, hauna mpya dada, watu wanadai hivyo. Lakini bado ni kazuri. Haka na huyu anaweza kapata mwanaume muda wote kwa sababu ni mzuri, analipa, yuko vizuri. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba hivi Rayvanny ulikoswa nini mpaka ukaamua kwenda kwa huyo mwanamke ambaye ni Paula, ukamwacha mwanamke mzuri kama huyu? Lakini nakwambia ya dunia ni mengi, na anayejua siri ya mahusiano ni mhusika mwenyewe. Kama ni mwanamke atasema kwamba mimi wangu namjua ndani nje. Kama ni mwanaume pia anajua mimi mke wangu namjua ndani nje, lakini sio wewe. Sisi tuanze kusema kwamba ulikosa nini mpaka ukaamua kwenda kwa mtu fulani, ulikosa nini ukaamua kufanya kina hiki. Lakini yeye Rayvanny ndo anajua utamu anaopata kwa mwanadada Paula. Kwa hiyo msiongee sana kihivyo mkajimaliza. Umeona? Na huyu mwingine akaja kusema kwamba pole sana dada, najua walimwengu huwezi kushindana nao wote ukawaweza. Wewe tu kaushia tu dada, ipite hiyo nayo. Wanasema kwamba ni follow ujue jinsi ya kupiga chabo kwenye UE. Da, wanafunzi hawa. Anasema kwamba ni follow uweze kujua ujipate mbinu za kupiga chabo kwenye UE. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.